Saa ile Kibaki alikuwa president, saa ile serikali ilikuwa giza, Kalonzo ndiye alikuja kumsaidia na akalete Wiper kwa serikali, na kutoka hapo serikali ya Kibaki ikastabilize. Kwa hivyo lazima tujue vile sisi Wakikuyu tunasemanga ngari ihitagwo ni mundu na ki na muthoniwe. Sasa saa hii nyinyi wote kama mimi, sisi ndio tulichagua Mheshimiwa William Ruto kwa chama cha UDA. Ninasema ukweli ama uongo? Hebu nione ni wangapi walichagua Ruto hapa na UDA. Hebu inueni mkono watu wale tulichagua UDA. Si nyinyi wote mlikuwa wa UDA? Sisi ndio tulimchagua. Sisi ndio tunaona tulidanganywa ama hatukudanganywa. Alitudanganya ama hakutudanganya? Hebu chukueni mkono wale wanaamini tulidanganywa. Si ni kweli? Si tulidanganywa zaidi sana. Lakini tumesema ukidanganya Mkikuyu na mtu ya Mount Kenya, mambo yako inaenda mulama. Ni asi hata nyinyi mnaona vile hii serikali inaenda. Ama hamuoni? Isn't it? Kwa sababu mambo yake yote imeonekana ni ya uongo. Uongo ya mwisho sasa ni hii juzi sasa alikuwa ametuambia hakuna siku ambayo kutakuwa na serikali ya nusu mkate. Alisema ama hakusema? Si alisema hati kwa hutakuwa na serikali ya nusu mkate na hakuna siku Raila Odinga ataingia kwa serikali.
Tufunze hii kazi yenu.
Saa hii ameingia ama hajaingia? Ameingia ama hajaingia? Hebu chukueni mkono kama mimi nasema ukweli. Si sasa serikali ni nusu mkate?
Niko na mbili.
Ile kitu imetufurahisha
Lakini mostly natumia vMix.
sisi kama watu wa Mount Kenya, ametuacha kwa mataa. Saa hii ile ministry,
Ni 720 ama ni
ile wizara mzuri kabisa sasa imechukuliwa na ODM.
Naingia na 1080.
Wizara ile iko na nguvu sasa imechukuliwa na ODM. Sisi watu wa Mount Kenya, ukiangalia ni ministry gani tumepewa, wewe utajiuliza na hiyo inafanyanga nini?
Lakini
Tumepewa haujulikani. Hazina nguvu zile tumepewa. Kazi yetu ni kupewa kitabati, tuko na bendera lakini hakuna kitu. Ni moyo huo kana ndio aenania. Sio ni ukweli? Ile kitu imetufurahisha saa ile amewatuacha kwa mataa. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amesimama na sisi pamoja na wananchi, akakataa kwenda pande hiyo. Akasema yeye atasimama na wananchi. Ameitiwa viti ya kila aina. Wamesema wananchi wameongea na sauti kubwa, wakasema wanataka serikali itende mema kwa wananchi, sio kugawa viti. Ile Gen Z, vijana wetu wale walitokea, watoto wetu wanasema kitu very simple, vile sisi tunasema tukiwa wazee wao, mababa zao, ya kwamba serikali imake sure maisha imekuwa rahisi, wananchi kwa hospitali wanapata madawa, na serikali hapana weka makodi ya kila aina. Tax, wakiamuka wanafikiria kesho ati kodi itakuwa gani. Watoto wetu madaktari wale wamemaliza university interns wanakataa kuchukuliwa na serikali kama ile ilikuwa kawaida. Walimu wa junior schools, junior secondaries wamekataa kupewa kazi na serikali. Sasa tunasema hivi, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, endelea kusimama imara na wananchi, na sisi tuko nyuma yako. Sisi hapana ficha. Nitwetĩkania ũguo? Nĩmũgwĩtĩkĩra? Tanyonia na moko arĩa maretĩkĩra twĩre Kalonzo Musyoka athiĩ na mbere. Hebu tuchukue mkono juu tuone ni wagani tumekubaliana. Andũ a Nyeri nĩtũraiguithania? Si tumesikizana? Kwanjĩrĩria rĩu tumenye atĩrĩrĩ, ithuĩ o ũguo Kalonzo arũgamĩte tũrĩmũhũragĩra makobi twĩ thutha wake. Athiĩ na mbere arũgame na mwananchi. Nĩtwaiguithania? Mwathani amũrathime.
Na ndĩ hamwe na inyuĩ na nĩ tũrĩcoka hĩndĩ ĩngĩ. God bless you.